Vipo vitu vingi ambavyo ni hatari zaidi duniani tunavyovijua na tusivyovijua, lakini pia tunavyovijua. Kwa mfano, hivi ulishawahi sikia kwamba kuna habari ya mti ni hatari zaidi duniani? Yawezekana utashangaa, lakini ukweli ni kwamba upo moja kati ya mti ambao unaaminika huu ni mti hatari zaidi kuliko miti mingine yoyote unayoifahamu. Hatari yake ikoje? Ni mti ambao unaua, ni mti wenye sumu kali kweli kweli. Na leo nikasema nina kila sababu ya kukujuza juu ya mti huu ambao umeingia kwenye rekodi kwamba ni mti hatari zaidi duniani kuliko miti mingine yoyote ile. Kikubwa ungana nami, lakini ili uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii, basi kubwa la msingi ambalo nakusisitiza usisahau kusubscribe na kuweka notification ili uwe mtu wa kwanza kila ninapokuwa na kuwekea mambo kama haya. Sasa twende kazi. Mti huu unaitwa Manchineel. Ni mti ambao unapatikana maeneo ya Amerika Kusini pamoja na Amerika Kaskazini. Ni mti ambao unatajwa sana kwamba ni mti hatari duniani, na hii ni kutokana tu na mti huu kuwa na sumu kali zaidi ambayo imekuwa ikileta madhara makubwa kwa binadamu ama kiumbe chochote kitachougusa mti huu ama kuutumia kwenye shughuli yoyote ile, ni lazima akutane na maswaibu. Unaambiwa kwamba mti huu unatoa matunda, lakini matunda yake nayo ni hatari kweli kweli na ni sumu kali. Kama ukiukata mti huu unatoa majimaji mfano wa maziwa, ambayo maji hayo ukiyagusa yanakusababishia malengelenge fulani kwenye mwili wako, na baadaye yanakuletea vidonda vikubwa ambavyo vitakusumbua kupona na yawezekana visipone kabisa hadi kusababisha kifo chako. Lakini ukila matunda yake, matunda yake tunaambiwa ni sumu kali kweli kweli. Ukila matunda yanaenda kuleta shida tumboni mwako, unakuwa ukitoa haja yenye damu ndogo pamoja na kubwa. Hivyo tindikali inayopatikana kwenye matunda ya huu mti ni hatari zaidi, hivyo huruhusiwi kabisa kula matunda ya huu mti. Lakini tunaambiwa kwamba mti huu unasababisha watu kuwa vipofu. Kwa mfano, ukikata mti huu na kwenda kuuchoma, basi ule moshi wake ukikuingia tu mara moja, ndugu yangu, unakuwa kipofu. Lakini jina la matunda ya mti huu yanaitwa kwamba Little Apple of Death. Kiukweli mti huu una mambo mengi ya ajabu, ni hatari, na ukienda kwenye baadhi ya maeneo ambayo mti huu umeota kwenye Amerika ya Kusini pamoja na Amerika Kaskazini, miti hii imepigiliwa mabango kwamba mti huu huruhusiwi kuugusa ama kuukata au kufanyia kitu chochote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kuliko unavyofikiria. Lakini kama unavyojua binadamu huwa hatukubali kushindwa. Unaambiwa kwamba kuna wabishi ambao mti huu wanaukata na wanaenda kuupasulia mbao, na mbao inatumika kwenye mambo mengine. Lakini process ambayo wao huwa wanaifanya, wakiukata mti huu wanauacha ukauke kwa muda mrefu sana, ndipo wanapokwenda kuupasua mbao. Yawezekana utaniuliza swali moja, je, watu waliokufa ushahidi uko wapi? Historia ya mti huu inatuambia kwamba mwaka 1774 mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Nicholas alitoa taarifa juu ya watu 20 waliopoteza maisha kwa sababu walikula matunda yanayopatikana kwenye mti huu. Lakini mwaka 1958 kuna moja kati ya filamu ambayo ilitoka, ilikuwa inaitwa Wind Across the Everglades. Hii ni movie ambayo inahusisha na inazungumzia historia ya mti huu. Kuna hiyo filamu watu walikutana na kimbembe kikubwa kwelikweli juu ya mti huu. Mti huu unatajwa ni mti hatari zaidi duniani na ni mti ambao unaota maeneo ya ufukweni. Hivyo ukikutana na mti huu, ndugu yangu, tafadhali kaa mbali. Na wewe mwenye njaa kupalamia matunda ya watu, basi unapokutana na mti huu matunda yake yanameremeta na kuvutia, tafadhali wala usiuguse au kuushobokea. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.